Shindia nyumba ya mamilioni kwa shilingi 500 tu. Hii ni bahati nasibu kabambe na ya aina yake ambayo haijawahi kutokea. Nunua magazeti ya Global Publishers ya Uwazi, Ijumaa, Champion, Risasi, Amani na Ijumaa Weekend yanayosomwa zaidi na watu wengi nchini Tanzania. Utakuta kuponi yenye maelezo yote ya namna ya kushiriki na kushinda nyumba.
Lakini tunachosikitishwa nacho ambacho tumefanya leo tukaja kuongea kwenye vyombo vya habari ni vitendo vinavyoendelea kwa kuwatesa watu na wanachama wetu na wafuasi wetu. Wamepigwa na wengine wamewekwa lock up na wengine wako mpaka sasa hivi wako vizuizini bila sababu za msingi. Na kwa bahati mbaya sana kuna makundi ambayo yamejitokeza upande wa Zanzibar, yanajiita makundi ya zombi. Haya mazombi mtakumbuka hata wakati wa kuanzia mwaka jana mwezi Novemba walikuwa wanapiga wafuasi wa CUF wakiwa wanatoka kwenye mikutano, na tulikuwa tunatoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali, vyombo vya dola, lakini mazombi wanaumiza watu. Mazombi yamesababisha hivi tunavyokuambia, tuna wanachama tumewapoteza sisi, wamepoteza maisha ambao wamepigwa na mazombi. Kuna wanachama ambao wamekuwa vipofu wamepigwa na mazombi. Tunazungumza hadharani kwenye vyombo vya habari, hakuna hatua inayochukuliwa. Lakini cha kusikitisha pia kingine zaidi, pale ambapo viongozi wa CUF wanajitokeza kwa ajili ya kuainisha haya mambo hadharani, kuyasema, wanakamatwa na kuwekwa lock up. Ofisi zetu zimekuwa zinavamiwa na kupigwa. Hivi ninavyoongea kuna ofisi yetu ambayo iko Mpendae, ofisi kuu ya Mpendae. Walivamiwa, viongozi wakakamatwa, wakapelekwa lock up, wakaharibu mali bila sababu za msingi.